Nishati, swala la LNG na lenyewe linakaribiana na wimbo wetu wa taifa Kalemani, linakaribiana na wimbo wetu wa taifa, tunaimba LNG mpaka leo. Mimi naingia kuwa makamu wa rais, nilishughulika na hili siku mbili tatu, kisha nikaliona misuli yangu midogo nikaliacha, lakini mpaka leo LNG hatujafikia hatima. Hebu tufikie hatima, tuone inajengwa haijengwi, kina nani wamo ndani, kina nani hawataki wako nje. Wale wasitucheleweshe, wenyewe wana interest zao, wana mamiradi kibao huko nje. Sasa tukienda kwa mwendo wao watatuchelewesha sisi huku kufanya. Tuamueni kama tulivyoamua kwenye SGR. Kulikuwa kuna nia kutuvuta nyuma, tukasema hapana, huyu aliyojitokeza tunampa huyu, anza. Kaanza, wamerudi wenyewe sasa, wananyang'anyiana, wamepata loti hii, wanaomba na loti zingine. Kwa hiyo na hili nalo tuamue, tunampa nani, tunakwenda na nani, kwa terms zipi. Hatuna utaalamu, tukodi wataalamu waje watusaidie, sawa? Umeme vijijini, kufikisha na uenezaji wa umeme, hilo nalo. Lakini kama nilivyosema, Nyerere Hydropower Project hii ni urithi wetu na lazima tulimalize kama lilivyokusudiwa. Na tufanye kila linalowezekana kupunguza gharama za kuendesha hii miradi. Pale ambapo utaalamu wa ndani unaweza, basi utumike vizuri. Mmefanya decision nzuri kwenye ule mradi wa kutoa umeme kutoka kule kwenye bwawa mpaka Chalinze, kwamba TANESCO wanafanya wenyewe, lakini sasa pale ambapo wanahisi ujuzi wao utafikia mwisho, wasisite kuomba ujuzi nje, ingawa watafanya wenyewe, wa subcontract, ili watu waje wafanye, tufanye kitu cha maana, kwa sababu pale pana usalama wa nchi yetu. Umeme ule ndio usalama wa nchi yetu.